Dola la Roma halikujengwa kwa siku moja. Lilijengwa kwa juhudi ya jasho na damu. Liligharimu uhai na pumzi. Zilikuwa ni zama za kuacha mambo yote ya kijamii na kuijenga Roma. Hapo ndipo tamko la watu kuacha kuoa lilipotoka. Wanaume wasiooa walikuwa ni ishara ya nguvu na ukakamavu kwenye kutanua dola. Marufuku ya kutooa ndiyo imempa jina la heshima Mr. Valentine hadi hivi sasa, hasa kwa juhudi yake ya kuozesha watu kwa siri kabla ya kubainika na kutupwa jela kutumikia kifungo cha adhabu. Hiyo ndiyo moja ya nadharia inayotajwa sana kuhusu uwasili wa siku ya Valentine. Hata hivyo, haipo nadharia hiyo tu. Siku hii imepita katika masimulizi mbalimbali hadi kufikia leo. Leo tutavifungua vitabu vya historia kutazama nadharia mbalimbali zisemwazo kuhusu siku hii. Mimi naitwa Zaituni Hussein na huu ni ulimwengu wa simulizi zinaishi. Karibu sana. Maadhimisho ya Valentine asili yake ni sherehe ya kipagani iliyoanzia mjini Roma, Italy, na kupitia katika hatua mbalimbali hadi kuwa msimu wa zawadi na biashara kwa wapendanao. Warumi wa kale walisherehekea siku za tarehe 13, 14 na 15 kwa matambiko mbalimbali yenye lengo la kutafuta uzazi kwa jina la siku ya Lupercalia. Wanyama wa kila aina walichinjwa, ambapo vijana wa kiume walijipakaza damu zao na kubeba mikia ya wanyama hao, huku wakiwa uchi na kufukuzana na wasichana huku wakiwapiga migongoni kwa lengo la kukuza urutuba wa uzazi. Warumi hao wanaamini kuwa muasisi wa mji wa Roma anayeitwa Romulus siku moja alinyonyeshwa na mbwa mwitu na ndipo akawa mwenye hekima na shujaa. Ukristo ulipoingia Roma, polepole sherehe hizi ziliingia ndani ya mafundisho ya dini. Kwa mfano, yapo masimulizi kwamba Valentine alikuwa ni kasisi, yani bishop, mnamo mwaka 197 AD wa mji wa Interamna ujulikanao sasa kama Turin. Kasisi huyo aliuawa na viongozi wa kijamii baada ya muda mfupi kutokana na imani yake ya Kikristo. Inaaminika alikufa siku ya Februari 14. Kisa kingine kinamtaja kasisi mwingine wa mji wa Roma kwa jina la Valentine ambaye naye inaaminika aliuawa Februari 14. Kosa lake la mwanzo linatajwa kwamba akiwa jela aliweza kumponya upofu mtoto wa afisa gereza ambaye baadaye akafanya mahusiano naye ya kimapenzi. Alikuwa akiandikiana barua naye kwa kutumia damu yake kama wino, hiyo barua ikiwekwa saini yake kama From your Valentine.
Simulizi Zinaishi Group tumekuja kivingine, ni mwendo wa party after party, tunashangweka na kuweka historia pamoja nawe. Karibu tukupe huduma ya kupiga picha nzuri kwenye sherehe yako. Picha mjongeo zitazalisha documentary kali na itabaki nawe kama kumbukumbu. Master of Celebration ni kutoka kwetu, MC mwenye mbwembwe na madoido yote, yaani sherehe haina kupoa. Huduma ya muziki watasha wanaita sound inatoka kwetu. Tupigie simu leo 0788 777 658 au Vodacom namba 0756 40 46 80. Tunaipamba sherehe yako mpaka sherehe inashangaa, inabaki ikiuliza
Sasa itakuwaje?
Simulizi Zinaishi, Home of Excellence.
Kisa kingine cha kufungwa kwake, inasemekana mtawala wa Roma kwa wakati huo Claudius alikuwa amekataza wavulana kuoa ili awe na askari wazuri jeshini. Baadaye kasisi Valentine aligundulika kufungisha ndoa kwa siri, ikabidi akamatwe. Mnamo mwaka 496 AD, papa wa wakati huo Gelasius, kwa kuvutiwa na wimbi la sherehe za siku ya Valentine, akaamua kwamba kila Februari 14 iwe ni siku ya sherehe ya Kikristo kwa ajili ya kumwadhimisha Saint Valentine. Kuifanya Februari 14 kama siku ya wapendanao kulipata nguvu zaidi mwaka 1382 wakati Richard wa pili wa London alipotangaza uchumba na Anne wa Bohemia. Richard aliandika, "For this was on St. Valentine's Day when every bride cometh there to choose his mate." Mwaka 1400 AD, mahakama maalum ilifunguliwa siku ya Valentine kushughulika na kesi mbalimbali za mambo ya mapenzi kuhusiana na wachumba kupigana, kuachana na mateso mengine ya kimapenzi. Kufikia mwaka 1601, sherehe za Valentine zilikuwa zimezoeleka sana katika maisha ya kawaida kiasi kwamba William Shakespeare aliandika katika shairi lake, "Tomorrow is St. Valentine's Day, all in the morning bedtime, and I am made at your window to be your Valentine." Utaratibu wa kutumia kadi za mapenzi ulianza rasmi mwaka 1847 jijini London, wakati shughuli za uchapishaji ziliporahisika. Kwa mara nyingine, sherehe za Valentine zilileta janga kubwa pale magenge matano jijini Chicago, Marekani yalipopigana na kuuana kwa risasi kuhusiana na mambo ya mapenzi. Katikati ya miaka 1980, makampuni ya madini na biashara nyinginezo yalianza kuziteka nyara sherehe za Valentine kwa kuhamasisha watu kununua bidhaa zao. Hata hivyo, simulizi zote au nadharia zote nilizokuelezea hapo juu zinabebwa na moja kubwa, ile ya Kasisi Valentine kutumia damu yake kumwandikia barua mpenzi wake. Na ndiyo maana hata leo rangi nyekundu imekuwa ishara na dalili ya msimu wa Valentine. Wewe unafahamu nini kuhusu Valentine? Usisite kutoa maoni yako hapo chini na kusubscribe chaneli yetu pamoja na kubofya kengele ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwekea.